Mimi nataka niambie Gachagua, na nilisema hapa juzi na bado narudia, wakati Gachagua alikuwa na miaka 10, kama ameenda kuchukua kuni kwa msituni, alikutana na umbwa ikamuuma na hakutibiwa mzuri, kwa sababu zile vitu huyu jamaa anaongeanga ni vitu nonsense. Huwezi simama mbele ya media, Wakenya wanakusikiza na nchi za nje zinakusikiza, unasema ya kwamba nyinyi mko na kampuni. Kuna wale wako na shareholder kidogo, kuna wale wako nayo mingi na kuna wale hawana. Deputy President, lazima ujiheshimu. Ya mwisho, Ruto kusearch Raila Odinga. Mimi nataka niambie Raila Odinga, hii inchi sisi hata kama ikimove sisi hatutaki kujua, ikisimama hatutaki kujua. Wacha Raila Odinga akae anyamaze, ndio Wakenya wakuwe na adabu. Huwezi kuwa kila wakati unapigania watu, ikifika saa election wanasema wewe ni kitandawili, wewe ni mchawi. Saa hii Raila Odinga ako na vitu tatu zile inafaa afanye. Kazi ya kwanza aende gym, kazi ya pili aende massage, kazi ya tatu akule na alale na anyamaze. Watu wa UDA na Azimio tujipange. Wewe ukiona huko UDA na maisha imepanda, chukua bibi yako, mtoto yako, mama yako, mama mkwe, babu yako, enda kwa barabara ufanye maandamano. Raila Odinga anaandamana unga ishuke. Raila Odinga ako na mali, ako na uwezo ya kununua unga trailer mzima na akule miaka yote. Watu wengine wanadharau Raila, na hata mtu wa kwao akikufa 1,000 ya kupeleka mochari mnachanga 1,000. Raila Odinga ni goons wa hii Kenya na ako na numbers. Kwa hivyo nikisummarize, naambia Raila Odinga, ukifanya mistake uungane na huyu mwizi, huyu mkora, my friend, Kenya utakuwa umeuza, kwa sababu huyu jamaa ni mkora na ni jambazi na ni jangili na ni mwizi wa roho zetu. Ameibia watu wetu maisha, tumeangamia. Thank you, Mr. Speaker.
Asante.